Hakika mitaa inazungumza Yanga, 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 kona zote ndivyo ambavyo wanazungumza baada ya kuandika historia kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe ni msimu wa pili mfululizo sasa wanaingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Historia ya Yanga inaandikwa hivyo, na sisi hapa tuko na historia yetu. Mimi pamoja naye Godlisten MURO, Young Africans vipi tena kwenye lenki ya Kafu. Ikumbukwe meneja wa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe alizungumza kwamba wanafyeka kichaka, kwa maana ya kwamba na wao wanaingia kwenye vilabu bora 10 barani Afrika.
Yeah.
Sasa hapa tuko naye Godlisten MURO, baada ya Yanga kuingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, uwezekano wa wao kuingia kwenye timu 10 bora Afrika upoje ama wameshaingia? Tumsikilize Godlisten MURO atatuambia mengi na mazuri, lakini wakati tunajiandaa kusikiliza maneno mazuri kutoka kwake Godlisten MURO, taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Nunua mabati ili usafirishwe popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania na utapewa misumari bure. Na wewe mfanya biashara unataka upeleke dukani kwako, fika kiwandani mapema ili uchague bidhaa bora kulingana na mahitaji yako. Umeelewa vizuri eh? Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako, maana waranti yake ni ya muda mrefu, haijawahi kutokea, ni miaka 10. Lakini kama haitoshi, mabati yetu bwana yapo kwenye punguzo la bei ya 20%. Bati ya shilingi 20,000 utaipata kwa shilingi 18,000. Fanya maamuzi sasa ili uweze kupata kilichokuwa bora na chenye ubora zaidi. Godlisten MURO, kwa vizuri?
Sisco Zaneti, niko vizuri, namshukuru Mungu. Usiku mzito huu, usiku wa kafu
Ndio. Ndio. Mambo yanakuwa mazito kweli kweli.
Weekend la kafu inabidi tusherekee sikukuu za kafu.
Ndio. Mimi Godlisten MURO pamoja na wanadata Sports nyakati hizi tunataka ufafanuzi wa kina juu ya Young Africans, hiki ambacho wanakwenda kukikusanya kwenye hatua ya makundi.
Naam.
Ikumbukwe ukiingia tu kule hauwezi kutoka kama ulivyoingia. Yaani hautoki mkono mtupu.
Kabisa. Sawa na lile hotpot lako ukienda pale VIP lazima lirudi na wali kuku.
Yes. Na kuku wa kutosha.
Wali sasa tena kama sikukuu za kafu afu lile hotpot lako lina wali kuku.
Ndio.
Brother, hotpot la hatua ya makundi ya CAF lina wali kuku.
Ndio. Ndio. Yanga sasa nafasi yake ya kuingia kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika imekaaje mpaka sasa?
Naam. Yes, kwanza tufahamu kuingia top 10 kwa vilabu bora barani Afrika si kwa sababu ulifunga mabao mengi kwenye hatua fulani, si kwa sababu uliwahi kufika hatua fulani katika CAF labda miaka kadhaa iliyopita, ni kwa sababu wanatazama misimu mitano nyuma ulifanya kitu gani.
Ndio. Yes. Yes. Okay.
Ukisema misimu mitano nyuma ulifanya kitu gani, maana huu ni msimu wa 24 25.
Yeah.
Tukisema misimu mitano nyuma, maana yake ni msimu wa 23 24, 22 23, 21 22, 20 21, 19 20.
22, 23, 23. Yeah.
Ndio misimu mitano nyuma. Kwa hiyo kile ambacho vilabu vilijikusanyia kwa CAF katika mashindano yao kulingana na hatua zilipofika ndicho ambacho kimezifanya klabu hizi ziingie msimu huu wa 24 25 zikiwa katika position fulani.
Okay.
Unamwona Ahly akiwa anaongoza, unamwona Esperance Sportive de Tunis, unamwona Wydad Athletic Club, unamwona Mamelodi Sundowns, unaona kina Zamalek, unaona kina RS Berkane, unamwona Simba, Petro Atletico na kadhalika.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kile ama tunasema ni result, ni matokeo ya kile ambacho vilabu vilikuwa vikifanya kwa misimu mitano iliyopita, sivyo?
Yeah. Ndio. Yes.
Sasa ili tuanze kutazama misimu mitano iliyopita ukiwemo huu ambao Young Africans ameshaingia hatua ya makundi, tutatakiwa tuanze kuhesabu tukiwa katika msimu upi?
Yeah.
Tutatakiwa tuanze kuhesabu wakati tunaingia msimu ujao wa 25 26. Huu ndo utaonekana msimu wa kwanza kati ya mitano nyuma, kwa maana mpaka utakapoisha.
Yeah.
Lakini kuelekea msimu huu tuliokuwa nao, mambo yaliishaje msimu uliopita?
Yes.
Young Africans anaonekana alikuwa anakamata nafasi ya 13 kwa vilabu vyetu ambao vipo walau basi katika timu 15 bora ni Simba na Yanga, ambao Simba anasomeka akiwa katika nafasi ya 7 akiwa nyuma ya National Ahli, Esperance Sportive de Tunis, Wydad Athletic Club Casablanca, Mamelodi Sundowns, ukitazama kuna RS Berkane.
Ndio. Very sure. Mamelodi.
Katika vilabu hivyo ndo unaona vilikuwa viko juu ya Simba Sports. Lakini kuelekea msimu ujao tutaangalia Young Africans kwa sababu ameshatanguliza mguu wake ama miguu yake yote miwili ndani ya hatua ya makundi.
Yes. Yeah.
Hatua ya makundi huwa hautoki kapa Cisco.
Yeah.
Iko hivi. Tunapozungumza pointi ambazo vilabu vinakusanya ama pia mashirikisho yanakusanyiwa na vilabu vyao, mara nyingi pointi zinaanza kukusanywa ukishafika hatua ya makundi tu.
Ndio. Ndio.
Hakuna chochote kinachokusanya kwenye hatua za awali. Hii preliminary round, preliminary stage, hatua ya awali, whether ni round ya kwanza kama vile Yanga na Vitalo, whether ni round ya pili kama vile Yanga na CBE, huwa hauhesabiwi chochote.
Yeah. Ndio.
Ukishatua kwenye makundi kati ya zile timu 16 bora kwenye shindano lolote la CAF, whether ni CAF Champions League ama shirikisho, ndipo pointi zinaanza kuhesabiwa.
Yeah.
Kivipi? Bingwa wa CAF Champions League kwa mfano msimu huu atakayechukua ubingwa sawa na Ahly alivyochukua msimu wa 23-24 uliopita.
Mm. Yeah. Yeah.
Mara nyingi ukishachukua ubingwa na medali ya dhahabu ya CAF na kile kikombe kwa CAF Champions League unapata alama 6 za msimu husika.
Yes.
Kwa Ahly kwa msimu uliopita ambao ni wa kwanza kati ya mitano kwenda nyuma, alijikusanyia alama 6. Anayefungwa kwenye fainali kama ambavyo Esperance Sportive de Tunis alifungwa na Ahly, alipoteza, anakusanya alama 5.
Yes.
Wanaoishia nusu fainali kama ambavyo Mamelodi Sundowns aliondolewa na Esperance Sportive de Tunis, TPSA Englebert Mazembe ama Tupisa Englebert Mazembe Lekobo aliondolewa na Ahly nusu fainali.
Ndio.
Kishia nusu fainali peke yake umejikusanyia 4. 4. Kwa hiyo kwa mwaka ambao utakuwa ni wa kwanza kati ya ile mitano kurudi nyuma, huwa unazidisha kwa 5.
Yeah.
Kwa hiyo Mazembe alikusanya 20 mwaka jana, msimu uliopita Mamelodi alikusanya 20 msimu uliopita, Ahly alikusanya 30 kwa sababu 6 mara 5, Esperance alikusanya 25 kwa sababu 5 mara 5.
Yes.
Wanaoishia robo finali CAF Champions League una maksi zako 3.
Tatu.
Ndio maana Yanga msimu uliopita anasomeka alikusanya alama 15 sababu ni 3 mara 5 katika msimu wa kwanza.
Yes.
Simba alikusanya 15, 3 mara 5 msimu wa kwanza.
Okay.
Lakini ukiishia hatua ya makundi, kumbuka mnakuwa watu wanne kwenye kundi moja.
Yes.
Mnaokwenda robo finali ni wawili. Kuna wawili mtawaacha mashindano wameishia pale, nafasi ya 3 na ya 4 pia zina maksi zake Cisco.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama robo finali unakusanya maksi 3, je, aliyeishia namba 3 kwenye kundi katika hatua ya makundi anakusanya ngapi? Anakusanya maksi 2, 2, 2.
Alama moja. Ah, mbili eh? Mm.
Alafu wa mwisho kwenye kundi anapata 1.
Moja.
Hiyo ni CAF Champions League. Kwa hiyo ukiishia makundi wa mwisho na mwaka ambao unaweza kuhesabia ndo wa nyuma huo unazidisha kwa 5, tayari unaishia kwenye makundi na ni wa mwisho, wewe una maksi zako 5 kibindoni.
Yes. Okay.
Umeishia kwenye makundi lakini nafasi ya 3 na umepata alama 2, zidisha kwa 5, una maksi 10.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye makundi ukiishia namba 3, yani wa pili kutoka mwisho, bado una maksi zako takribani 10 kibindoni.
Yeah.
Hapo hujaenda robo finali brother.
Ndio.
Kwa so far katika maksi chache ambazo Young Africans anaweza akazikusanya, kama ikatokea mambo eti ndio yameenda vibaya kiasi hicho, bado ana maksi aidha 5 ama 10 zingine za kuongeza kwenye kibindo chake.
Okay.
Lakini kuna msimu utakuwa una udrop ule wa 19-20 utaufuta sasa, kwa sababu msimu wa 23 20, amini wa 24-25 utakuwa ndo wa kwanza kuhesabiwa, wa nyuma yake utafuatia 23-24, utafuatia 22-23, utafuatia 21-22 na wa mwisho utakuwa 20-21. Kwa hiyo ule wa 19-20 utafutwa.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza, mbona Yanga kuna misimu wa kufika hiyo hatua ya makundi? Alikuwa anaishia hatua za awali. Haijalishi, itakayokuwa inahesabiwa bado ni ile misimu mitano, probably aliishia wapi, akuishia wapi, lakini hii ambayo amejikusanyia pointi ndiyo ambayo inakuwa counted ama inahesabika kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Ndio.
Sasa tunatazama ambao wako kwenye top 10 mpaka sasa.
Yes.
Ukiangalia ndo hao tumesema Ahly, Esperance, Wydad, Mamelodi, Mazembe, Simba, Zamalek, Berkane, CR Belouizdad, USM Alger.
Mamelodi.
Ukiwatazama hao kwa ujumla, amini ukimtoa USM Alger kwa maana ni Petro Atletico, USM Alger hayupo.
Petro.
Kwa hiyo unaweza ukaona hawa ndio ambao wamefanikiwa kukaa kwenye top 10.
Yeah.
Nani ambaye amedropiwa msimu huu ambao nafasi yake inaweza ikawa shakani kama Yanga atapiga hatua robo finali, nusu finali? Unaweza ukamwona ambaye ameondolewa hatua hii ya pili ya preliminary ambao ni Atletico Petroleo de Luanda ama Petro Atletico, ameondolewa na AS Manyema, timu ya zamani ya Max Nzengeli Mpia.
Ni Rwanda, okay.
Kwa hiyo wamemuondoa Petro Atletico. Sasa kama vilabu hivyo vitaendelea kuwa na consistency mbaya kama ambavyo inaonekana, maanake Young Africans naye anapushi kwenye namba zake kwenye hatua za juu, ni wazi.
Yeah.
Simba pia ukimtazama yuko shirikisho, kwenye shirikisho pointi zinapungua kidogo.
Yes.
Bingwa wakati Champions League ana 6, kule anakuwa na alama 5. Wakati kwenye nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi kwa Champions League unapata maksi 2, huku unapata 1.
Yeah.
Nafasi ya nne ya hatua ya makundi kwenye Champions League unapata 1, kule unapata 0.5. Kwa hiyo ili pia vilabu vingine ambavyo viko kwenye shirikisho kina Zamalek hao waweze kuendelea kupush, maana yake pia wafike kwenye hatua za juu.
Yes.
Kwa hiyo bado kuna uwezekano wa Young Africans kucheza katika, amini, kuingia top 10 ama vilabu 10 bora barani Afrika, kwa sababu si swala la umeshinda ngapi nyumbani ama ugenini, ni swala la hatua gani ya juu umeifikia ambayo inawezekana.
Okay. Yes. Okay.
The best ni wao kufanikiwa kwanza kurejea kile walichokifanya msimu uliopita. Walimaliza nafasi ya pili nyuma ya Ahali, lakini walikuwa mbele ya Belouizdad pamoja na Medeama, wakacheza robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns na shughuli ikaishia pacha mechi zote mbili, wakaondoka kwa mikwaju ya penalty, pamoja na kuwa kulikuwa kuna utata wa bao waliofunga Aziz Ki.
Yes.
Kwa hiyo the best ni kwanza kufikia kile walichokifanya last season, kwa maana kucheza robo finali.
Yeah.
Ukifika pale, manake malengo yanaweza yakaongezeka kulingana na saikolojia ya timu, wanahitaji nini, rekodi gani wanazihitaji. Lakini uzuri kwa CAF hawajawahi kwa CAF tunasema kucheza hatua ya fainali haijawahi kuwa tatizo, kwa sababu wamewahi kufanya hivyo kwa kupitia michuano ya shirikisho na wanafahamu steji za robo fainali, nusu fainali, fainali zinachezwaje, si kitu kigeni kwao.
Yeah. Okay.
Inawezekana katika hilo na wakafika katika zile klabu 10 bora barani Afrika. Ni kitu kinachowezekana kwa sababu ni mchakato wa kukusanya points kuanzia hatua ya makundi mpaka zile hatua za mtoano.
Bana, Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni shime kwa timu ya Tanzania kukata tiketi mapema kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Si kitoto wala si rahisi kama unavyodhani, kwa maana bwana, mataifa mengi hayana timu yoyote ile ambayo imeingia kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa tuendelee pia kuiombea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba nayo iweze kufanya vyema, kwa maana Simba ikishinda pia Tanzania imepata kushinda. Lakini taarifa njema kutoka Tannice, usije ukasahau, hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa pool table nzuri na za kisasa, utatumia kwenye biashara yako kwa ajili ya kuongeza okoto. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kuchagua bidhaa bora kwa ajili ya kukuza kipato chako. Una biashara yako huenda ya vinywaji, alafu unaona kama mambo hayaendi vizuri. Hapana, watu wanapenda michezo na michezo ambayo inapendwa pia pool table ni mmojawapo. Kwa hiyo tafuta pool table yako nzuri, tia kwenye biashara yako, uwaloge watu.
Kabisa.
Hapo ndio unaloga vijana na unatengeneza maokoto. Nimekupa hiyo, sikupi tena. Nyuma ya kamera iko Odon Nuru. Godlisten MURO amemaliza kazi yake na mimi sina la ziada. Kwa heri.